Mashariki ya Kati ipo hatarini, eneo la Ghuba litaingia vitani, anasema waziri mkuu wa Qatar. Waziri mkuu wa Qatar amezungumza kwa hisia baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel wakidai wanawashambulia wapiganaji wa Hamas, viongozi ambao walikuwepo katika mji wa Doha kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kumaliza vita huko katika ukanda wa Gaza. Qatar imezungumza na timu yake ya kisheria juu ya namna ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel, hasa kumwajibisha waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwa kuhusika na uvunjaji wa sheria za kimataifa. Hapo jana katika mkutano na waandishi wa habari, waziri mkuu wa Qatar alielezea shambulizi hilo kama kitendo cha kigaidi cha serikali kilichofanywa chini ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu na ukiukwaji wa uhuru. Nchi ya Qatar ina haki ya kujibu mashambulizi ya Israel na itachukua hatua madhubuti dhidi ya ukiukwaji wowote wa kizembe au uchokozi unaotishia usalama wake na utulivu wa kikanda, taarifa imeeleza. Qatar imeahidi kuchukua hatua zote muhimu katika kujibu na iliendelea kusema kuwa itaanza mapitio ya kina ya sera na taratibu za kuzuia vitendo hivyo na kuzuia kujirudia kwa mara nyingine tena, huku ikisema lazima ilipize kisasi ili tu kuonyesha kwamba haikuridhishwa na kile kilichofanywa na Israel. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amesema lazima kuwe na jibu la pamoja kwa shambulio la Israel katika mji mkuu wa nchi hiyo Doha, huku viongozi wa Kiarabu wakikimbilia taifa hilo la Ghuba kueleza mshikamano. Kuna jibu ambalo litatokea katika eneo hilo. Jibu hili kwa sasa liko chini ya mashauriano na majadiliano na washirika wengine katika kanda, aliambia chombo cha habari cha Marekani CNN mnamo siku ya jana ya Jumatano, akiongeza kuwa eneo lote la Ghuba liko hatarini. Tunatumai kitu cha maana ambacho kitazuia Israel kuendelea na uonevu huu, Sheikh Mohammed aliongeza, akimshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kuongoza eneo hilo katika machafuko. Hata hivyo, machafuko haya kwa mujibu wa Al Thani ni kwamba yanatokana na namna ambavyo Israel inataka kujitanua zaidi na kuwa na maeneo makubwa katika kile alichosema kwamba kuifanya Israel kuwa kubwa tena, na haya ndiyo madhara yake, kwani kutakuwa na vita kubwa katika eneo hilo ambapo mataifa mengi yatapambana na Israel. Mnamo Jumatano, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alilaani shambulizi la Israel kwa njia ya simu na Amir wa Qatar Sheikh Tamim Al Thani. Amesema mashambulizi haya hayakubaliki. Ninalaani na nilithibitisha tena kujitolea kwa Ufaransa kwa uhuru na usalama wa Qatar, alichapisha kwenye ukurasa wa X. Pia shambulizi hilo lilikuwa sehemu ya wimbi kubwa la mashambulizi ya Israel yanayovuka mipaka yake ya karibu na yaliashiria nchi ya sita kushambuliwa katika muda wa saa 72 pekee na ya saba tangu kuanza kwa mwaka huu. Siku ya Jumatano, Israel iliua watu 35 katika shambulizi dhidi ya Yemen. Lakini pia kiongozi wa kundi la Hizbullah la Lebanon alisema siku ya Jumatano kwamba mashambulizi ya Israel dhidi ya Qatar ni onyo kwa nchi zenye utajiri wa mafuta za Ghuba kwamba hazitasalimika katika siku zijazo ikiwa makundi yenye silaha katika eneo hilo yatashindwa. Tuko upande wa Qatar ambayo ilifanyiwa uchokozi na pia tunasimama na upinzani wa Palestina, Naim Qassem alisema, akiongeza kuwa mashambulizi ya Israel ni sehemu ya majaribio yake ya kuunda Israel kubwa katika maeneo makubwa ya Mashariki ya Kati, anasema kiongozi wa kundi la Hizbullah la nchini Lebanon. Dhana ya Israel kubwa inayoungwa mkono na Waisraeli wasio na msimamo mkali inaeleweka kurejelea maono ya upanuzi ambayo yanatoa madai kwa ukingo wa Magharibi wanaoukalia. Gaza, sehemu ya Lebanon, Syria, Misri na Yordani ni miongoni mwa maeneo ambayo yanataka kutekwa na Israel. Israel imeshutumiwa kwa kufanya mauaji ya halaiki huko Gaza na mashirika mengi ya kutetea haki za binadamu, lakini hilo halijazuia katika kampeni yake ya kikatili ya mashambulizi ya mabomu. Siku ya Jumatano, mashambulizi ya Israel kote Gaza yaliua takribani watu 72 na kupelekea jumla ya Wapalestina waliouawa tangu Oktoba mwaka 2023 hadi sasa kufikia zaidi ya watu 64,656. Israel imezidisha mashambulizi yake kuuteka mji wa Gaza, nyumbani kwa zaidi ya Wapalestina milioni 1. Sheikh Mohammed, waziri mkuu wa Qatar, amesema pia kwamba mashambulizi ya Israel yalikuwa na lengo la kudhoofisha nafasi yoyote ya amani huko katika ukanda wa Gaza. Kila kitu kuhusu mkutano huo kinajulikana sasa kwa Israel na Wamarekani, sio kitu ambacho tunaficha, alisema juu ya uwepo wa maafisa wa Hamas nchini Qatar.
Nadhani kile waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alifanya jana, aliua tu matumaini yoyote kwa wale mateka wa Israel, Sheikh Mohammed alisema kuhusu mateka 20 walio chini ya kundi la wapiganaji wa Hamas huko katika ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.